Niko na huzuni sana kwa moyo wangu. Mtoto amefanyiwa, vijana wame najisi mtoto yangu ya miaka 13. Huyo mtoto ni mdogo sana, hata ukiona. Nimeenda hospitali, chief akanifuata akasema tumalize hii maneno kinyumbani, tufinye hii maneno asiende mbali, tukanyakie chini hii maneno. Nikasema hata ingawa sina uwezo yote, wacha twende kwa sheria. Siko sheria, siko sheria kwa Kenya. Haya, nikaenda kwa police station, sikupata usaidizi. Nikaenda kuripoti kwa police station, sikupata usaidizi zozote. Nikienda wananiambia ngoja, tutashika hao wahalifu.
Tunaandamana na hiyo maneno ya msichana yetu. Tumetembea na mama yake mpaka Kaptumo, lakini hatujapata nini usaidizi yoyote.
Ningependa kustumu na kustumu sana kisa ambaye msichana moja kutoka Kaptumo division ambaye village inaitwa Kapkitany Chepkong'ony sublocation ambaye alinajisiwa na wanaume kutoka clan moja.
Hao wahalifu wanakuja, wanatembea kila mahali, lakini hakuna mtu anaweza shika. Serikali, mapolisi wako wapi? Niko na uchungu sana. Nikiona watu nitaweza fanya mambo mengine mbaya. Mnisaidie, naomba usaidizi, sina uwezo yoyote. Serikali mnione.